Ujia kwa wakati mwingine tena. Bila ya kupoteza muda, nianze moja kwa moja kwa neno hili kwamba thamani ya mhubiri ama thamani ya mchungaji si wingi wa watu. Thamani ya mhubiri ama thamani ya mchungaji si wingi wa watu, si wingi wa watu. Nadhani utanielewa kidogo. Thamani, narudia tena, thamani ya mhubiri ama thamani ya mchungaji, uthamani wake haumo katika wingi wa watu, katika wingi wa watu uthamani wake haupo umo, haupo umo. Na ukiwemo humo basi jua ni wa kitambo tu, jua ni wa kitambo tu, jua si wa milele, si wa muda mrefu, lakini uthamani kabisa wa kweli wa miaka mingi, vizazi na vizazi, si wingi wa watu, si wingi wa watu. Thamani ya mchungaji au mhubiri si wingi wa watu, maana hata akina Diamond, akina Harmonize, akina Roma, akina Khaligraph, akina na hao wengine hawa akina nani wengine wa miziki ya kidunia wanajaza watu, wanakusanya watu, wana watu wengi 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 wengi. Uthamani wa mhubiri ama mchungaji ni tofauti sana na waimbaji akina Diamond, akina Harmonize, akina Roma, akina Nay, ni tofauti sana, ni tofauti sana, tofauti sana. Wao hujaza, huwa na watu wengi, lakini uthamani wa mchungaji ama mhubiri, uthamani wa mchungaji ama mhubiri umo katika mabadiliko ya watu, haijalishi ni wengi ama ni wachache. Uthamani wa mhubiri, uthamani wa mchungaji haumo katika wingi wa watu, umo katika mabadiliko ya watu. Haijalishi wapo ni 50, wapo ni 10, wapo ni 20, wapo ni 100, wapo ni 500, wapo ni 50, wapo ni watano, yupo ni mmoja. Uthamani wa mchungaji ama uthamani wa mhubiri ni mabadiliko ya watu, ni mabadiliko ya watu. Thamani ya mhubiri ama mchungaji ni mabadiliko ya watu, namna walivyobadilika, namna wanavyostawi, namna wanavyoendelea, hata kama wapo 10, wapo 20, wapo 100, wapo 500, wapo 2000. Uthamani wa mhubiri ama mchungaji umo katika mabadiliko ya watu, kitabia, kimaisha, kimienendo, kiroho, kimwili. Umo katika uthamani wa mhubiri, umo katika mabadiliko ya watu, mabadiliko ya watu. Haumo katika elimu alionayo, haumo katika elimu, haumo katika cheti, haumo katika mamia na maelfu ya watu ambao hawajabadilika, hawajastawi. Thamani ya mhubiri ama mchungaji ni mabadiliko ya watu, namna walivyobadilika, namna wanavyobadilika, walivyostawi, wanavyoendelea, hata kama wapo 10, hata kama wapo 20, namna wanavyobadilika, walivyobadilika, namna wanavyoendelea, namna wanavyoendelea, namna wanavyostawi. Ndimo ulimo thamani wa mhubiri ama mchungaji. Ama mchungaji kuvaa kora ama tai ama suti ama kupata cheti ama kusomea Biblia sio tiketi ya kuongoza watu, ili hali hawabadiliki, ili hali hawastawi, ili hali haujui namna wanavyoendelea, ili hali Hawafuatiliwi kiundani zaidi kujua namna wanavyoendelea, namna wanavyostawi, namna wanavyobadilika. Mchungaji, naamini kabisa mchungaji ni mchungaji, huchunga kweli na kutaka kujua namna mabadiliko, kujua namna wanavyobadilika kondoo zake wanavyostawi, wanavyoendelea. Kujaza watu sio tafsiri ya uhubiri. Kujaza watu, kuwa na watu wengi na mamia na maelfu, sio tafsiri ya uhubiri, sio tafsiri ya uhubiri. Kipimo cha uhubiri, kipimo cha uhubiri au uchungaji, kipimo cha uhubiri au uchungaji ni watu wanavyobadilika, watu wanavyoendelea, watu wanavyostawi, watu wanavyostawi. Ndimo ulimo uthamani, uthamani wa muhubiri ama mchungaji, ama mchungaji. Kujaza watu sio tafsiri ya uhubiri au uchungaji, maana hata wapagani akina Diamond, akina Roma, akina Khaligraph Jones, akina Nay hujaza watu, huwa na watu wengi, huwa na watu wengi wengi, pengine hata kukushinda wewe. Lakini uthamani kabisa wa kibiblia, uthamani wa Biblia, uthamani wa mchungaji ama mhubiri, uthamani wake haumo katika wingi wa watu, haumo katika kusomea ama kuvaa tai na kola. Uthamani wake umo katika mabadiliko ya watu, mabadiliko ya watu, kustawi kwa watu wake. Kipimo kikubwa cha uchungaji ama uhubiri ni mabadiliko ya watu, ni mabadiliko ya watu, the way wanavyobadilika, the way wanavyoendelea, the way wanavyostawi, ndimo ilimo thamani ya mhubiri ama mchungaji, ndimo ilimo thamani ya mhubiri ama mchungaji. Mathayo 7:16. Mathayo 7:16. Nianze pale 16, nasema Mathayo 7:16 nasema mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti? 17 anasema vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Hivyo ulivyo wewe ni hivyo ulivyo wewe, yani vile walivyo watu wako ni matokeo ya ulivyo wewe. Walivyo watu wako ni matokeo ya ulivyo wewe. Wewe ndiye uliyewazaa. Walivyo ndivyo ulivyo wewe, wanavyoendelea ndivyo unavyoendelea. Tofauti yake ni wewe unaweza ukawa na chuma, una chuma kupitia wao, unaweza ukawa unawaibia, unaweza ukawa unawatapeli, ndio maana unaweza ukakuta peke yako ndio upo tofauti na wengine na hao wengine. Lakini uthamani na kipimo kikubwa ni matunda, ni watu wanavyoendelea, watu wanavyobadilika, watu wanavyostawi. Kama ni wingi wa watu, wacheza mipira nadhani wana watu wengi, wakina Diamond nadhani wana watu wengi, wakina na wengine wasanii wengine kaza wa kaza wa Bongo Flava wana watu wengi. Lakini kipimo cha uhubiri ni mabadiliko watu, ni namna wanavyoendelea, wanavyostawi watu. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe. Nitakujia wakati mwingine tena nipatapo nafasi. Hii ni sauti ya mtu aliyetokea nyikani, anasema tengeneza njia ya Bwana, maana anaheri sana mtu yule atakayekufa katika Bwana, pate kupumzika baada ya taabu yake. Amen.